Ukiziona dalili hizi 8 kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana na wa muhimu kwenye ulimwengu huu. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, mtu mwenye dalili zipi ambazo zitamwonyesha kuwa yeye ni mtu hatari? Leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Ukiziona hizi dalili 8 kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakijiuliza, je, mbona wao wanaonekana ni watu wa kawaida sana, lakini watu wengine wanaogopa watu hao? Leo nimekuandalia hizi dalili 8. Kabla hatujaangalia dalili hizi 8, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde na awatunze na kuwafanikisha kwenye mambo yenu yote ambayo mnayafanya. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi sana ya kujifunza na hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Twende moja kwa moja tukaangalie dalili 8 ambazo ukiziona unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari na wa muhimu sana kwenye ulimwengu huu. Namba 1, ukimkumbuka tu mtu unashangaa mtu yule anakupigia simu muda huo huo. Hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kuwa wewe ni mtu hatari sana. Yamkini unaweza ukawa umetulia sehemu ukashangaa ukamfikiria tu mtu au ukamwaza tu mtu. Ukimwaza tu au ukimkumbuka tu mtu fulani, unashangaa muda huo huo simu ya mtu huyo inaita. Ukiona ishara hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakishangaa hali ya namna hii. Unajikuta mtu amekaa tu sehemu, unashangaa labda umejikuta umekaa sehemu na ghafla ukaanza kumkumbuka mtu. Baada ya kumkumbuka tu, wakati unamkumbuka unashangaa ghafla mtu huyo anakupigia simu na yeye anakuambia amekukumbuka. Au unashangaa tu labda ulikuwa unamfikiria mtu fulani na ghafla unashangaa unapokea taarifa, muda huo unapokea taarifa zinazomhusu mtu huyo. Au unashangaa ulikuwa umekaa tu sehemu ukaanza kufikiria juu ya eneo fulani, ghafla unashangaa kuna tukio linatokea juu ya eneo hilo. Tukio hilo linaweza likawa ni zuri au tukio hilo linaweza likawa ni baya. Kwa hiyo ukijiona una dalili hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana na hautakiwi kabisa kujidharau. Unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana na wa muhimu kabisa kwenye ulimwengu huu. Ukijikuta au ukiwa unajiona una hali ya namna hii na kutokea mara kwa mara, sio mara moja. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakitokewa na hali ya namna hii. Unajikuta anamwaza mtu au anamfikiria mtu ghafla na mtu yule anampigia simu muda huo, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana. Lakini dalili ya pili ambayo inaonyesha kuwa wewe ni mtu hatari sana na wa muhimu kwenye ulimwengu huu, ukiona wewe ni mtu unayeaminika sana na watu, yani unaaminika kirahisi sana na watu, ukianza kujiona watu wanakuamini sana, yani unaweza kushangaa umefika sehemu hata watu hawakujui kabisa, unashangaa mtu anakuamini sana, yeye anakuamini, anatokea kukuamini sana. Ukiona wewe ni mtu unayeaminika sana na watu au unaaminika kirahisi sana na watu, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana na wa muhimu sana. Ukijishangaa tu labda umefika eneo fulani, unashangaa ghafla watu wanatokea kukuamini, lakini ukijiangalia unaona ukijiangalia unajiona mbona muonekano wako ni wa kawaida sana, lakini unakuta watu wanaweza wakakupatia pesa zao watunzie, watu wanashangaa wanakuamini. Yani mtu anaweza kuamini mpaka wewe mwenyewe ukashangaa, mbona mtu ananiamini leo nimekutana naye ndo siku ya kwanza, hatuna muda mrefu tumekutana naye, lakini mbona mtu huyu ametokea kuniamini hivi? Ukijiona wewe ni mtu ambaye unaaminika sana au watu wanakuamini sana kwa urahisi, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana, wewe ni mtu hatari sana na wa muhimu. Unaweza kushangaa mtu anaweza Akakufunulia siri zake za ndani ambayo hajawahi kumwambia hata kama ni hajawahi kumwambia hata mume wake au mke wake. Ukashangaa anakuambia vitu siri za ndani sana, mpaka unashangaa unakuta huyu hata mtu hakujui, lakini ametokea tu kukuamini. Unaweza kuwa uko sehemu, labda umefika sehemu unashangaa mtu ndo mara ya kwanza umekutana naye, unashangaa mtu huyu anaanza kufungukia vitu, anaanza kukuambia vitu, mpaka mtu huyu anashangaa kwa nini anakuambia au ametokea kukuambia wewe. Ukiona dalili ya namna hii, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana na wa muhimu kabisa. Lakini pia unaweza kawa ukashangaa mtu akakuamini sana, akakuachia hata ukakaa na mke wake au ukakaa na mume wake pasipokuwa na mawazo yote mabaya juu yako. Unashangaa labda umefika sehemu, wewe ni kijana, wewe ni mwanaume, unashangaa mtu ana mke wake anakuambia okay, mimi naondoka naenda sehemu fulani, anakuamini kuacha mko na mke wake, naamini kabisa wewe hauwezi ukafanya jambo lolote. Ukishangaa ukiona ni mtu ambaye unaaminika sana kirahisi, unafika sehemu unashangaa watu wanakuamini sana kirahisi, watu wanakuamini sana kirahisi. Mtu anakufungukia vitu, anakufungukia mambo ya siri, anaweza kuambia ugonjwa wake, anaweza kuambia mambo anapitia kwa, yani anakufungukia. Basi unatakiwa utambue kuwa wewe ni mtu hatari sana. Lakini dalili ya tatu ambayo inaonyesha kuwa wewe ni mtu hatari sana, ukijiona wewe mwenyewe unaamini kuwa ipo siku utafanikiwa. Ukianza kujiona ndani mwako unaamini ya kuwa ipo siku utafanikiwa, hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha kuwa wewe ni mtu hatari sana kwenye maisha yako. Yaani unashangaa unakuwa na imani ndani yako, imani kubwa, unaamini kuwa ipo siku utafanikiwa. Haijalishi unapitia wakati gani, lakini unakuwa unaamini kuwa ipo siku utafanikiwa. Unajikuta ndani yako unakuwa na amani na kuamini utafika mbali sana. Yaani unajikuta ndani yako unakuwa una amani kubwa sana. Yaani unakuwa unashangaa ndani yako kuna amani kubwa sana. Unaamini ya kuwa ipo siku tu utafanikiwa. Yamkini unapitia kwenye nyakati ngumu sana, yamkini unapitia kwenye mazingira magumu sana, hauoni njia mbele yako, unapitia kwenye nyakati ngumu sana, lakini ndani yako unasikia amani, ndani yako unaamini ipo siku utafanikiwa. Basi ukiona una dalili hii, basi unatakiwa utambue kuwa wewe ni mtu hatari sana. Lakini dalili ya nne, ukianza kuona watu wanakuita wewe ni mchawi, lakini wewe hata uchawi haufahamu wala uganga haufahamu. Ukishangaa tu ghafla watu wanaanza kuita na kuambia huyu mtu ni mchawi sana huyu, lakini ukishangaa wewe mbona hata uchawi hauna, basi unatakiwa utambue kuwa wewe ni mtu hatari sana. Lakini pia dalili ya tano, ukianza kuona watu wanakuogopa sana na wengine wanakuheshimu sana mpaka wewe unajishangaa. Yaani ukianza kuona watu wanakuogopa sana na wengine wanakuheshimu sana mpaka wewe unajishangaa. Na ukijiangalia unajiona ni mtu wa kawaida sana. Ukijiangalia unajiona mimi mbona ni mtu wa kawaida sana? Mbona watu hao wananiogopa sana, wananiheshimu sana mpaka yaani watu wanakuheshimu mpaka wewe unajishangaa wewe mwenyewe. Na ukijiangalia hivi watu wananiheshimia ni kitu gani? Yaani wewe mwenyewe unaweza kusione, lakini unashangaa watu wanakuheshimu sana. Wewe ukianza kuona watu wanakuogopa sana na wengine wanakuheshimu sana mpaka wewe unajishangaa, basi unatakiwa utambue kuwa wewe ni mtu hatari sana kabisa. Lakini dalili ya sita ambayo inaonyesha kuwa wewe ni mtu hatari, ukianza kuona unapewa majukumu mengi sana hata kama unakuwa unao uhitaji wako wewe binafsi. Yaani ukianza kuona watu wanakupa majukumu mengi sana, yaani majukumu mengi sana, watu wanaanza yaani watu wanakuwa wanaona pasipo wewe mambo hayaendi vizuri. Watu wanaanza kuona pasipo wewe hakuna kitu kinachoenda vizuri, mambo hayaendi vizuri. Ukianza kuona dalili ya namna hii, basi unatakiwa utambue wewe ni mtu hatari sana. Watu wanaamini sana uwepo wako pia. Yaani watu wanaamini uwepo wako, yaani uwepo wako, yaani wewe ukiwepo basi mambo yanafanikiwa, wewe ukiwepo mambo yanaenda vizuri. Ukiona una dalili hii, basi unatakiwa utambue kuwa wewe ni mtu hatari sana. Lakini dalili ya saba, ukijiona wewe ukiliamulia kulifanya jambo, unajikuta lile jambo linatimia kabisa. Yaani ukianza kujiona ukiliamulia jambo, unashangaa jambo lile unalifanikisha. Ukianza kujiona wewe una tabia hii au una dalili hii, ukianza kujiona ukiliamulia kulifanya jambo, ukiamua kufanya jambo, unashangaa lile jambo linafanikiwa. Yaani ukiamua kulifanya jambo, lile jambo linafanikiwa. Ukianza kuona au ukiona wewe ni mtu ambaye una dalili ya namna hii, basi unatakiwa utambue kuwa wewe ni mtu wa hatari sana na wa muhimu sana kwenye ulimwengu huu. Lakini pia dalili ya nane, ukijiona unapitia nyakati ngumu sana maishani mwako, ukijiona unapitia dalili unapitia nyakati ngumu sana kwenye maisha yako, nataka nikwambie ukubwa wa vita ulionayo ndio ukubwa wa hatima ulionayo. Ukiona unapitia nyakati ngumu sana kwenye maisha yako, latokea jambo hili hujakaa sawa, latokea lingine hujakaa sawa, latokea lingine, basi unatakiwa utambue kuwa wewe ni mtu hatari sana kwenye maisha yako. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utaendelea kuwa wa kwanza kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayotuma. Lakini pia kama una upendo, basi unaweza ukalike video hii, lakini pia ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho na kupenda sana. Uwe na wakati mwema.